Sauce. Mimi ndio NyweleSOS, Mr. Speaker, na nataka kwenda kwa mada direct leo, Mr. Speaker. Hii mada yenye imeandikwa hapa ya kwamba Amerika kwa saa hii wame withdraw kuleta hii madawa ya ukimwi Kenya. Hiyo ndio nataka kuongelea, Mr. Speaker.
Mpaka kondomu.
Amerika mpaka kondomu wamesema wataleta. Mr. Speaker, Amerika, asanteni sana. Asanteni sana, mbarikiwe. Mr. Speaker, hatuwezi kuwa na hii ujinga yenye tumewekwa nayo Kenya. Hiyo muda yote ukimwi ikitangazwa Kenya, wanasemanga Wajaluo ndio wamejaa na ukimwi. Alafu kitu inaniuma sana, juzi Ruto amesema ati ukipatikana ukimwi utakuwa unalipwa. Bwana, saa hii utafiti nasema ati wekundu wako na ukimwi. Yaani mnang'ang'ana hata ukimwi. Mr. Speaker, Wakikuyu juzi wamesema ati hao ndio wako na ukimwi mingi kwa sababu Ruto amesema watu wa ukimwi wanalipwa. Sasa Ruto analipa ukimwi na dawa na kondom hakuna. Mkufe huko sasa. Hey. Si mlikuwa mnang'ang'ania ukimwi na Wajaluo? Sisi Wajaluo hatuhitaji dawa. Tutakunywa dawa ya Masai. Hatuhitaji kondom. Sisi tunataka tu blada ya kondom.
Tuko na madawa ya kienyeji.
Tunavuruta hapo juu hivi.
Kienyeji.
Tunafunga. Hatutaki kondom. Nani amewaambia tunataka kondom? Kondom hatutaki.
Kuna dawa ya kienyeji.
Kwa hivyo tunataka kuona ni wakina nani watakuwa nakufa wengi. Mr. Speaker, hatuwezi ishi Kenya kama hii. Hatuwezi ishi Kenya kama hii. Ati Mr. Speaker, saa zile kitu ni mbaya, ati Wajaluo ndio wako nayo mingi. Ikiwa inalipwa, Kikuyu ndio wako nayo mingi. Wakikuyu ndugu zangu, mko na ukimwi mingi kushinda Wajaluo. Kufeni na hiyo ukimwi. Hakuna dawa, hakuna kondom. Sisi Wajaluo tuko sawa, hatutaki kondom. Tunataka tu blada. Amerika, tuletee blada. Tunafunga tu hapo juu hivi. Kazi inaendelea. Si hatutaki kondom. Kwa sababu Mr. Speaker, hii ni ufala sana hii. Hatuwezi kaa hivyo venye watu wanataka kukaa. Ati kila kitu mbaya, Jaluo, Mluhya, kitu mzuri, Kikuyu, Mkamba. Mr. Speaker, hatuwezi ishi hivyo. Hatuwezi ishi hivyo.
Wako roho safi.
Ukisema ati kabila gani hawana kura, Wajaluo. Kabila gani wako na kura, Wakikuyu. Hiyo kura yenu mingi yenye mko nayo, toweni Ruto tuwatambue. Jana nimesikia Ruto, nimesikia gazeti nyingine imeandika ati Ruto anataka kuuza Kenya Pipeline. Ruto, uza kila kitu. Uza mahali usiuze country bus mahali Mjaluo na Mluhya anapatia gari ya kienda nyumbani.
Uza Kenya yote.
Na pia ikienda mbaya, uza, nitapanda gari Kangemi.
Uza Kenya yote.
Ikienda mbaya uza.
Uza yote.
Si ati kila kitu Jaluo, Jaluo, Jaluo. Ati pipeline inataka kuuzwa, ati yo isiuzwe. Juzi hapa Ruto alikuwa anataka kuuza airport.
Ilikuwa ni yao.
Wakasema ati airport isiuzwe. Ati mtu mwenye anapinga airport isiuzwe ni Kikuyu. Mwenye hana airport kwao. Airport inafanya nini Mount Kenya?
Hawana shamba kwao.
Na Wakikuyu hawana shamba kwao.
Hawana shamba kwao.
Na wapandangi ndege. Ndege inaenda wapi Mount Kenya? Othaya ndege inaenda kufanya nini? Alafu wao pia wanapinga ati oh, Ruto asiuze airport. Airport ni yetu, si Wajaluo ndio tunapandanga ndege. Na tumekubali Ruto auze. Watu wengine wenye pia wanafaa kupinga airport isiuzwe ni Waluhya.
Uza kila kitu.
Waluhya pia ni watu wazuri. Shida yao ni moja. Tuliwajengea airport wakawacha sai ng'ombe ninakula huko. Waluhya nyinyi pia msitupime akili. Muliitisha airport na muna ndege. Mr. Speaker, nataka kusema hivi. William Samoei Ruto, nimeona umepewa mama yetu kazi. Na Mama Ida nilijua lazima apewe kazi. Kwa sababu gani?
Pewa.
Kwa sababu gani?
Pewa ambassador.
Huyo ndio mama ya Kenya, huyo ndio mama ya Kenya. Mimi nataka niulize Wakristo wenye wako hapa. Kama Bikira Maria ndiye tu kuona. Na ukitaka kuomba Mungu kitu, Unaomba through Maria Mtakatifu akuombee kwa baba yetu Mungu. Na Raila ndiye alikuwa bibi ya Mesaya wetu, mbona asipewe kazi? Ruto pea Mama Ida kazi, hata kama ni kazi ya kutembea tu kwa State House. Anakuja akikutembelea akikunywa chai 10 million. Ushuru isanywe Mount Kenya. Lipa huyo mama, lipa huyo mama. Yes. Hii Kenya sasa hii, Mr. Speaker, hatutaki mchezo. William Samoei Ruto, pea Winnie Odinga kazi. William Samoei Ruto, pea Winnie Odinga kazi.
Iwalo.
Pea Winnie kazi, nyang'anya ya Yala. Ile Yala hatutaki. Ile haina pesa.
Ali resign.
Yala.
Aliwacha.
Tunataka umpe tu kazi. Bora tu anaweza kuja asalimie Chelin Ruto. 10 million.
Iwalo.
Selizu ni bibi yangu.
Ushuru chanya Mount Kenya. Kikuyu amuka asubuhi enda Muthurwa. Ushuru yako ilipe Winnie na ilipe Mama Ida. Wewe usiulize pahali ushuru naenda. Bora tu umelipa. Ruto, ushuru ya Mama Ida na Winnie Odinga. Fungua pochi la biashara mahali Kikuyu hawezi reverse.
Hata kibiriti nunulie na pochi.
Kura
Hata kiberiti Kikuyu akitaka nunua na pochi la biashara.
Inunulie na pochi. Pochi ya biashara.
Akinunua inatoa William Samoei Ruto Odhiambo. Kwa sababu Mr. Speaker, hii Kenya, namalizia, hii Kenya tunataka sheria ipitishwe hapa kotini. Before kura ipigwe, IEBC wakuje na madaktari wa Mathari wale wa kutibu uenda wazimu. Unapimwa, ikipatikana kuna akili timamu unaruhusiwa kupiga kura. Watu wa Mount Kenya wapimwe, au watu wote watatolewa kwa laini hawatapiga kura. Juu ni wenda wazimu. Hawa ndio kila time wanapigia president wenye wa Kenya wataki. Hao ndio walipigia Kibaki. Hao ndio wakapigia Uhuru Kenyatta mlevi. Hao ndio tena wakapigia Ruto. Alafu wanasema ati tutatoa. Mtu wa chairman wa IEBC, hiyo sheria iwekwe kwa bunge.
Tuwape fare. Tuwape fare.
Mkenya akitaka kupiga kura apimwe akili, patikana akili yake kwa sawa.
Tuwape fare waende. Tuwape fare.
Hao kina songa songa wapimwe yote. Wapimwe hii watu kama hao wa Kisumu, sijui mjukuu wa bunduki, sijui Nuru Okanga, pima yote wengine Mathare.
Onge
Kwa sababu gavana wa Nairobi hatutaki huyu bubu. Huyu bubu hatutaki. Ati Bazenga.
Ah, adhi leo.
Tulimchagua, hajawahi ongea kwa bunge hata siku moja. Na hiyo ndio kazi ya ubunge. Halafu sasa anadanza tumbo kubwa, tumbo kubwa. Halafu anasema anataka gavana. Gavana aende usimame Kirinyaga. Ya Nairobi hapa tukutaki. Nairobi tunataka Mama Agnes Kagure, ndio mama mwenye ako na sura safi.
Iwalo.
Kagure oye! Kagure oye!
Babu.
Kagure oye! Kagure oye! Mr. Speaker, order, order.
Mano to miyo Sakaja no.
Order, order. Kidogo. Mr. Speaker, oya nani kidogo tu. Niheshimu tu. Mr. Speaker, oya.
Yeto no yanya lawe maki.
Mr. Speaker, nataka nikuulize. Hii ndani nyuma ya kamera. Hii ni bunge. Na wakati mtu anaongea hapa, kama unaona kitu anasema ni mbaya, kuja urespond hapa. Si kuweko hapa, hii si soko. Ati mpaka huyu mwenye amemaliza university pia anaweka Mr. Speaker. Mr. Speaker, umejua Mr. Speaker, hii kukaa kwa gunia inaharibu mdomo. Oya, hii ni bunge my friend. Ukitaka kuongea.